Sasa vijana wa Gen Z wanasema kama kuna watu wamechoka, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe wale wafanyakazi wavivu ama nisitoboe?
Mimi natambua sauti ya Gen Z kwa sababu
Kwa sababu vijana wa Gen Z wanasema kama kuna watu wamechoka, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe wale wafanyakazi wavivu ama nisitoboe? Nyinyi mnanienjoy. Ningependa kuchukua fursa hii kwa kukaribisha, wacha nimrudishie, pengine majority alikuwa amesahau kitu, lakini kitu cha mwisho ningependa kuambieni, 2027 sisi kule Shinyalu, sijui hapa Lurambi mnasema nini, huko Shinyalu tunasema Barasa tano tena. Wangapi wanasema Barasa tano tena? Wa hii gavana hii IEBC hata isikuje tena, si nataka ikaa huko, wewe endelea.
Mimi natambua sauti ya Gen Z kwa sababu we have demonstrated ya kwamba you are now the opinion shapers. Mmeamua ya kwamba mtakuwa mstari wa mbele to do accountability and oversight for the entire republic, na sisi kama gatuzi pia tutatilia mkazo programs za kusaidia vijana wetu ambao ni Gen Zs. Na nimwambia waziri wa vijana ambaye ako hapa mwaka huu kuhakikisha kwamba tumekuwa na vikao mahususi ili kujadili masuala na pia welfare ya vijana wetu katika gatuzi la Kakamega. Mwisho kabisa, mimi nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi wote kwa kuja kuhudhuria hafla hii ya kufana fupi kwa lugha ya Kiingereza. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuja hapa kwa uzinduzi rasmi wa mradi huu wa Imarisha Afya Mama na Mtoto ambaye inajulikana kama Barasa Care. Mjipigie makofi. Katika mradi huu vile mmeelezwa na CHPs wetu ya kwamba tunatilia mkazo sana afya ya mama na mtoto, na kwa kujiandikisha peke yake, kujisajili kama memba wa Barasa Care, mama atapokea shilingi 2,000. Ukienda kliniki mara 4 kabla kujifungua unapokea shilingi 2,000. Ukijifungua katika hospitali zetu unapokea shilingi 2,000. Ukianza kuleta mtoto kupokea chanjo kuanzia mwezi wa 4, wa 6, wa 9 na wa 18 unapokea shilingi 2,000. Na kwa ujumla wamama wetu ambao wako katika mradi huu wanaenda kupokea shilingi 12,000. Mjipigie makofi. Hiyo inamaanisha ya kwamba afya ya mama na mtoto ni jambo ambalo tunatilia mkazo, na katika ajenda zangu zote 6 mambo ya afya tunaipatia kipaumbele. Na mimi nashukuru sana madaktari wetu wa nyanjani CHPs. CHPs mpo? Nyinyi tunawatambua kama madaktari wetu wa nyanjani, na mtakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba Barasa Care inasambaa katika kila area yenyu ambayo mnawakilisha. Kabla ya kuzindua mradi huu tulikuwa tunawakilishwa katika sehemu 39, lakini nimesema baada ya kuzindua mradi huu wa Imarisha Afya Mama na Mtoto, tunaenda kuhakikisha ya kwamba hii program iko katika 60 wards zote, ili tusaidie kina mama wote waweze kuwa na malezi bora, watoto wetu Waweze kuwa na afya nzuri, na hiyo pesa ambayo itakuwa inakuja kila wakati ni pesa ya kukusaidia kununua chakula, pesa ya kusaidia kwenda kutafuta matibabu. Shina pesa kwa kuna maandasi tawe. Tumeelewana? Ni pesa ya kuhakikisha siku ambayo nataka niende kliniki, at least unapata bus fare, na pia mtoto na pia mama ambaye amejifungua anapata chakula ambayo iko balanced. Kwa hivyo nashukuru sana wale ambao wameandaa sehemu yetu ambayo tumetilia mkazo haswa uzinduzi huu, na mimi najua ya kwamba baada ya mpango huu kina mama wetu wataendelea kuongeza watoto, kwa sababu sisi kama viongozi na maana yetu ni kuhakikisha kwamba watoto wamezaliwa, wamekuwa na malezi bora, wamekuwa na afya bora, na hiyo ndio itakuwa furaha yetu. Kwa sababu ya muda, niruhusu nitoe hotuba yangu fupi kwa lugha ya Kiingereza. Najua baada ya hiyo tuko na keki ya watoto ili kuhakikisha uzinduzi wetu umebarikiwa kutoka kwa watoto wetu na mama wetu, ambayo tunazindua rasmi mradi wa kuimarisha afya ya mama na mtoto ambayo inajulikana kama Barasa Care. With those many remarks, it's now my singular duty and responsibility to declare the Kakamega County Imarisha Afya ya Mama na Mtoto Program, Barasa Care, officially launched.
Makofi, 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 makofi mazuri.
Sana na Mungu awabariki.
Thank you, Your Excellency. Asante sana. Pigia gavana makofi mazuri tena.